Kwa ndafi, wewe kichupi tu.
Miogo mizuri eh? Alafu inawiva.
Kile kishina nilichochimba kinaiva kweli.
Maana leo umeotea leo uongo. Bwana kipindi kile kwa miogo hivi.
Kipindi kile mvua, miogo najua ndo inawiva.
Vipi lakini Kasimu humu ndani amekula?
Kaka, leo kajitahidi kweli. Kala vijiko vitatu.
Do, kweli inabidi tumshukuru Mungu. Vijiko vitatu? Da, kweli kajitahidi. Maana mimi mwenyewe jana nimempa uji, amekunywa kijiko hiki kimoja tu.
Kimoja. Basi leo kajitahidi kweli.
Oi, pressure. Vipi?
Oi.
Ah, vipi?
Kweli karibu.
Ah, kama kaa, oa, mbona muda huu?
Unaniona hapa nipo kwenye mamkuli.
Karibu.
Ila kipande kimoja tu.
Ah, oya, jistendie bwana wewe vipi?
Ah, dogo unazingua sasa.
Sasa nawe sasa uone kama kuna corona au?
Ah, fresh mwanangu. Fresh. Oya. Fresh mwanangu, tuwai basi.
Poa.
Kaka, si ungemalizia kula?
Dada, tumechelewa kusema ukweli muda huu.
Hapo mtamtuma dogo ataleta hela ya mchana.
Ah, lakini asichelewe.
Ah, poa.
Watu wengine wanakuja hapa wana njaa tu wale.
Kaka na wewe.
Mambo.
Niko poa, ila binamu sio vizuri. Yaani nyumbani umepaona kama kituo cha polisi.
Amna tu, si unajua na kazi nyingi, kazi tu zimenibana, ndio maana sionekani. Ila vipi mgonjwa anaendeleaje?
Ukitaka ujue hali ya mgonjwa, njoo nyumbani.
Yamekuwa hayo. Sawa basi, nitajitahidi leo ama kesho nitakuja. Nitakuja kabisa kusuka nywele zangu. Tunaona tangu nimefumua nafanya kazi ya kubana tu.
Najua utakuja nyumbani, si kwa sababu nywele zako zimefumuka.
Naona kuja kuangalia mazingira huko.
Da, nimekuja kuangalia ndizi, sema ndizi zenyewe hizi hazijakomaa bado hizi.
Ah, na hizo kweli zinaonekana.
Yaani hizo baada ya mwezi huu mmoja.
Kwa hiyo vipi hali ya dogo bwana?
Ah, hali ya dogo bado inazidi kuwa mbaya.
Sawa, labda ulipozunguka hospitalini.
Yaani tumejitahidi kuzunguka hospitali zote za hapa unazozijua wewe, Arafa, Ndanda, wapi niko, lakini kwa kila wanapojitahidi kumpima ugonjwa hauonekani. Tumempeleka hospitali ya nini hapo kwa Malinda hapo ya serikali. Pia wamechukua vipimo lakini ugonjwa ufanyaje? Hauonekani. Kwa hiyo yupo tu nyumbani hapo.
Najua hilo ni jambo moja zito sana. Na labda nizungumze kwamba poleni sana.
Sisi tunashukuru.
Lakini Wewe ndio mkubwa, unatakiwa kwamba lazima uiangalie ile familia.
Hilo nalijua rafiki yangu.
Ila mimi na wazo kidogo. Pindi binadamu unavyohangaika lazima uhangaike pande zote. Usihangaike tu kwenye njia moja, hapana. Ila wazo langu mimi mungeangalia upande wa pili.
Upande wa pili ukimaanisha nini?
Upande wa pili kwamba namaanisha kama vile waganga kienyeji. Ningeenda kumjaribu kwanza kumwangalia, je, na upande huu wa waganga wa kienyeji kwamba nao watasemaje?
Hilo swala mimi sijalifikiria. Sasa huko tena ninaingia kwenye ushirikina.
Hapana, sio ushirikina. Yaani haimaanishi kwamba eti kwenda kwa mganga kienyeji ni ushirikina, hapana. Kutokana huku mara kwanza tayari mshaangalia na ugonjwa uonekani. Je, mungejaribu huku kwanza kumwangalia huku upande wa pili, na maana kwamba labda inawezekana Mwenyezi Mungu akamjalia kwamba hali yake ikawa nzuri.
Na nazungumzia ushirikina kwa sababu sisi tumetembea katika hizi hospitali tu ndogo ndogo, lakini bado hatujaingia kwenye hospitali za rufaa. Ina maana kwamba tunatafuta hela hapa. Tumpeleke Utete ama Mchukwi akapate vipimo vikubwa.
Sawa.
Asubuhi asubuhi mjomba.
Sasa hivi wa mdogo.
Safi.
Shikamoo.
Marhaba, habari za utokako?
Da, kiukweli hali ya nyumbani bado mbaya. Maana Kasimu bado anasumbuliwa sana. Yaani anaumwa mpaka basi.
Hili tatizo limezidi kuwa kubwa sasa. Okay, sawa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Yaani kiukweli sisi wenyewe hata hatujui tufanyaje. Ndio maana mimi nimeamua kuja kwako baba mdogo.
Ila sawa. Mimi sasa naelekea shamba. Sawa eh? Lakini nikirudi jioni inabidi tuonane ili tuweze kuzungumza na tujue nini cha kufanya.
Basi sawa, mimi jioni nitakuja hapa. Majira kama ya saa 9 hivi.
Sawa sawa. Basi mimi nikuache kwa sababu naelekea
Unaenda hapa ile shamba la mikorosho pale juu pale?
ndio maana naelekea pale katika lile shamba la juu pale la mikorosho.
Basi mimi kwa naelekea huko huko. Kama inawezekana basi tufuatane tukaachane hapo mbele.
Basi sawa, sawa, itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri.
Lakini vipi mikorosho yenyewe inaendelea vizuri kweli?
Mikorosho mwaka huu kwa kweli maua yanatupa matumaini kidogo. Sasa sijajua kwamba
Mimi jana nilitakiwa kwa bibi kwa faza mdogo. Niliongea naye kuhusu hali ya Kasimu. Yeye akaniambia kuna sehemu anapafahamu. Sehemu kuna mganga amemwona. Na akasema suluhisho la mdogo wetu tukifika hapo huenda tukapata utatuzi wake.
Ba mdogo eh?
Ndio.
Ipo sawa kutokana na nini mdogo wangu? Sisi Kasimu tumehangaika naye sana, hospitali zote sisi tumemaliza. Alafu isitoshe tatizo halijaonekana kwamba nini kinachomsumbua. Kwa hiyo kama baba mdogo ameliona hilo basi itakuwa ni vizuri. Itakuwa vizuri sana sisi tumchukue Kasimu na kumpeleka huko.
Kwa hiyo lini tunakanyagia huko kwa mganga kienyeji?
Kanyagia huko. Mimi nilikuwa naona labda tufanye mpango huo kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Kwa sababu tukiangalia sasa hivi sisi kwamba mfukoni hatuna kitu. Lakini mimi katika kesho nitafuatilia mpango fulani ili mradi kesho kutwa Kasimu tumpeleke huko.
Mimi nitajistandia kwenye mambo yangu, wala nikiangalia kesho nitakachokuwa nacho naye cha kwako tutaunganisha kwa baadaye tutajua tunafanya nini. Lakini sasa hiyo kesho kutwa mimi naomba brother ikuingie. Sio tena nafika kesho kutwa unaleta mambo mengi.
Hiyo kesho mimi ndo nafanya mipangilio yote yani. Ina maana kesho kutwa sisi tunamchukua yule tunaondoka naye. Ila sasa wewe kama unatoka hapa unabidi umpitie faza mwambie kwamba kesho kutwa, yani mpangilio kwamba kesho kutwa sisi ndo tunamchukua Kasimu tunampeleka huko.
Basi poa, mimi nimekuelewa. Poa. Ila sema brother kuna kipande kimoja wewe unayumba. Ndio kiasi. Yaani uko kwa faza mdogo kule uko yani uende unaona kama utuo.
Mke wangu mmonge mbona mdogo? Nimechuma mdogo, si unajua kuna bamia. Alafu unajua ugali na bamia unavyoendaga.
Ndio maana unaona mdogo, kumbe wanataka kuchanganya na bamia. Kakako waga anarudi muda gani?
Ndo muda wake, usijali, sasa hivi atarudi.
Naona nimekaa muda nasubiri bila mafanikio, mtu mwenyewe hata dalili ya kurudi naona hana.
Vumilia bwana wifi, atarudi.
Una wasiwasi?
Acha wivu.
Ah, mama mtu huyo. Nakuaje?
Safi mzima.
Mimi mzima, uko poa?
Niko poa.
Ah, sema sister umeyumba ndo kwanza saizi unachambua mlonge, mimi nije ugali tayari nije kudevela.
Nilikuwa na kazi, nimeosha vyombo, nimefagia.
Sio. Sema nini sio kesi, mimi ugali huo ushanikosa tayari, kama vipi nitakuja kubonyea jioni. Huo ugali nyi kuleni tu.
Hamna hata kukuwekea, si nitakuwekea.
Ah, ndugu yangu ni kesi utavaa koti tena. Oa mama mtu we, mida basi.
Subiri kwanza.
Eh.
Na maongezi na wewe.
Ehe.
Kaongelee ndani.
Ndani tena?
Ndio.
Ila unajua nini blaza? Mimi ni tumetoka kwa mtaalamu pale. Asikia kitu alichokisema mtaalamu si wenyewe pale tumekielewa, si ndio? Kwa hiyo hapo ni sisi wenyewe tu. Jinsi gani najistendia na kupata alichotuelekeza mganga tukampelekea.
Kwa hiyo Ken, wewe unataka kusema kwamba alichokizungumza mganga kule umekeka kichwani, si ndio?
Sasa ndio mganga akashasema tayari.
Ah, mimi hilo swala sijaliafiki. Tena sijaliafiki kabisa. Sijui umenielewa.
Blaza, mbona unayumba? Unajua unayumba? Poa. Hapa sisi hatuna muda wa kujadiliana. Wala hatuna muda wa kukaa na kuanza kutafakari. Cha kufanya ni kuangalia jinsi gani tunavyopata tulichoagizwa na mganga. Na kama unafahamu, bondeni kule kwa mzee Hassan ana mjukuu wake. Alafu mjukuu wake albino. Sisi mbona chapu kiuni tu? Kwani wewe unachofia hasa kitu gani?
Sikiliza, mimi ninachofia kitu kimoja. Sijui umenielewa Ken, eh? Kwamba sisi tumeenda pale kwa sababu maalumu kwamba tunataka tuikombolee roho ya mdogo wetu. Na hii kazi ambayo yeye anaotugaia ni kwenda kutoa roho ya mtu mwingine. Kwa hiyo tutakuwa tunafanyaje? Tunatwanga maji kwenye kinu, si ndio?
Sasa sisi kwenye ukoo wetu hakuna mtu aliyezaliwa albino. Au labda kwenye ukoo wenu nyinyi. Na kitu kingine mimi nikwambie, sisi hatumuui. Mganga sikasema kidole tu.
Labda tu nirudie kwa mara nyingine. Siwezi nikaufanya huo upuuzi. Sijui umenielewa?
Unasemaje wewe?
Hivyo ulivyosikia.
Wewe si utaki. Kwa hiyo unapendezewa kumuona Kasimu anaumwa, si ndio? Au unapenda kumuona Kasimu analala nyumbani? Sasa labda nikwambie kitu kimoja tu. Wewe si umeshindwa. Mimi hiyo kazi nitaifanya. Tena nakuhakikishia ndani ya usiku huu nitakuwa tayari nishapata kidole mkononi mwangu na kumpelekea mganga.
Mimi labda tu nikuthibitishie kitu kimoja. Tukio hili likitokea wakati wote muda wote ndani ya hiki kijiji na nje ya hiki kijiji, ni lazima nikamripoti kituo cha polisi.
Unasemaje?
Hivyo ulivyosikia.
Mbona unadhani mimi nakuandafia? Yaani mimi sikuandafii. Wewe kichupi tu na wewe na demu wangu mimi hamjatofautiana kabisa.
Mimi
Ndio, mimi wewe. Unanipiga mimi? Yaani unanipiga?